Karibu, leo tutaangalia namna ya kusolve equation ambayo unakuwa umepewa a cosine ya theta jumlisha b na sin ya theta is equal to c. Unasema kwenye hii equation yetu a pamoja na b and c, ambayo a ni ile pale, b ni ile pale na c ni ile pale, zinakuwa nini? Ni constant. Constant kwa tumepewa katika namna ile pale. Kwa mfano tunaweza tukachukulia equation ambayo inakuwa given katika sin ya x kujumlisha 7 cosine ya x ni sawa sawa na 5. Ni equation katika namna ile pale. Kwa hiyo tunasema tukiangalia hizi vizuri, a inaweza kawa ina corresponding na 7, b ina corresponding na 1 na c ina corresponding na 5. Kwa hiyo tutaangalia namna ambavyo tunaweza tukasolve equation, kwamba tukitaka tuisolve equation inakuwa nini, inakuwaje. Kitu cha kwanza cha kukifanya ni kwamba tutakuwa tunaandika equation katika single term, kwamba hii sin ya x plus 7 cos ya x tutakuwa tunaandika katika term ambayo ni moja. Kwa hiyo tutaangalia namna gani ambayo tunakuwa tuna nini, tunakuwa tunafanya. Kwa hiyo tuangalie some examples. Tuangalie some examples. Sema tuikuze. Sisi tumepewa 3 sin ya theta minus 2 cos ya theta tu express katika this term, kwamba tumchukue 3 sin of an angle minus 2 cosine of an angle, then we must express in terms of r. The value of r is constant, then sin in the bracket theta minus alpha. Kwa hiyo this value mbili hapa inabidi tuweze kuzitafuta, ambayo thamani yetu ya kwanza inabidi tuweze kumjua r ni nani pamoja na nani na alpha. Kwa hiyo hizi nini ni constants, ni namba ambazo tunakuwa tunazitafuta. Kwa hiyo tuna equate hii ambayo tutakuwa tumepewa ambayo ni 3 sin of an angle minus 2 cosine of an angle, this is equals to r sin ya theta minus what? Minus alpha. Then itakuwa ni sawa na, kwa tutatumia concept ya compound of an angle kuweza kuelezea hichi kitu, ambapo kutakuwa kuna na r, lakini tukielezea sin, compound angle ya sin itakuwa ni sawa na sin ya theta cosine ya alpha, then minus kunakuwa kuna minus sin, then hizi angles zina interchange. Kwa hiyo kutakuwa kuna sin ya alpha cos ya alpha, hapa kutakuwa kuna cos ya theta. And then when we multiply by r in the first term and second term, we get r times sine of an angle times cosine of alpha minus r sine alpha cosine theta. This will be equals to 3 sine of an angle minus 2 cosine of an angle. Then tukifika hapa tunachoenda kufanya, tunakuwa tunafanya comparison, tuna compare because hapa tunakuwa tuna sin ya theta, hapa tunakuwa tuna sin ya theta, na hapa tuna cosine ya theta, na hapa tuna cosine ya theta. Kwa hizi value ambazo zinakuwa zinazobaki ambayo ni r pamoja na cosine ya alpha, hizi kitu kitakuwa kinaendana pamoja na ngapi? Na 3, kitakuwa kinakuwa ni sawa na 3. Kwa utasema r cosine ya alpha itakuwa ni sawa sana na 3, pamoja na huko hapa tuna cosine ya theta, cosine ya theta. Kwa hiyo r sin ya alpha itakuwa ni sawa na ngapi? Na 2. Kwa utasema r sin ya alpha itakuwa ni sawa sawa na 2. Kwa tutatumia these two equation, equation ya kwanza na equation ya pili kuweza kumpata the value of r pamoja na alpha. So when we divide equation 2 divided by equation 1, tunakuwa tunapata r sin ya alpha over r cosine ya alpha equals to 2 over 3. Then r and r zina cancel. Sin of alpha divided by cosine of alpha, that is tan.
Tan alpha equals to 2 over 3. So when we want to find the value of alpha, inakuwa ni sawa na tan inverse ya 2 over 3, ambayo tunakuwa tumeipata ni sawa na tan inverse ya 2 divided by 3, ambayo inakuwa ni 33.69. Kwa maana napata ni 33.69 degrees. Yaani kwenye kumpata the value of r, tunachukua huyu tukimsquare jumlisha huyu square, kwa sababu najua sin square plus cosine square ni moja. Kwa hiyo tunachukua itakuwa ni r cosine ya alpha, then tukimzidisha mara mbili tuna plus na r sin ya alpha, then tukimsquare hiki kitu kinakuwa equals to 3 square plus 2 square, ambayo utapata itakuwa ni sawa na r square. Hapo kutakuwa kuna cosine square ya alpha, tuta plus na r square sin square alpha will be equals to 9 plus 4. Kwa tukifactor out r square nje, tunachoenda kubaki nacho inakuwa ni cosine square angle plus sin square angle equals to 13. Kwa hiyo na huyu inakuwa ni sawa na moja, kwa hiyo tunasema r square equals to 13, then r inakuwa ni square root ya 13. And here our interest was to find the value of r pamoja na nani? Na alpha. Kwa r tunakuwa tumeshampata na alpha tunakuwa tumempata. Kwa tunasema therefore when you have been given 3 sin of an angle, you can write 3 sin of an angle minus 2 cosine of an angle. This will be equals to r, then sin of theta minus alpha. The value of r, it is equal to the square root of 13. We multiply by sine of theta minus the value of an angle is 33.69. Kwa hiyo tutakuwa tuna 33.69. Kwa hiyo ndio itakuwa inakuwa katika namna hiyo hapo. Tukiangalia mfano wa pili, tumepewa f of x is equal to 3 cosine x plus 4 sin x, lakini tumeambiwa tafute maximum value. Kwa tafute maximum value kwenye f of x. F of x is equal to 3 cosine ya x plus 4 sin ya x. Kwa nasema katika hapa ili tutafute maximum value inabidi iwe katika single term. Kwa tutamchukua yote huyu tutamleta iwe katika single term. Kwa tutaleti 3 cosine ya x pamoja na 4 sin ya x iwe katika single term. Ambapo kwenye single term tutamwandika itakuwa let's say r, ambayo hiyo tutajua thamani yake inakuwa ni sawa na ngapi, constant tutaitafuta. Then tutasema let's say ni cosine. Kwa hiyo unaweza kuchukua cosine au sin, whatever the case. Then hapa itakuwa ni x tuna minus alpha. Kwa hiyo unaweza kuchukua x plus alpha, inakuwa ni wewe mwenyewe utakapokuwa unaitafuta. Kwa hiyo tuchukulia katika namna ile pale, itakuwa ni r cosine ya in the bracket x minus alpha. So we said hapa ni compound angle, naweza tukaelezea cosine, hichi kitu kitakuwa ni sawa na r in the bracket cosine of an x times cosine of an alpha, then from minus tunakuwa tuna plus sin of angle x, then sin of angle alpha. When we multiply r both sides, tunakuwa tunapata r cosine ya x cosine ya alpha, then plus r sin ya x sin ya alpha. Then huku tunakuwa tuna 3 cosine of an x plus 4 sin ya x.
Tukifika hapa tuna make comparison, tutakuwa tunafananisha kwamba hapa kuna sin na hapa pia kunakuwa kuna sin. Kwa inamaanisha kwamba term hizi zinakuwa zinabaki r cos ya alpha inakuwa inalingana na nani? Na 3. Kwa tukicompare tunasema r cosine ya alpha inakuwa ni sawa sana ngapi? Na 3. The same kwa huku hapa tunakuwa tuna sin ya x na huku na tunakuwa tuna sin ya x. Kwa kinachoenda kubaki ambapo ni r sin ya alpha na huku inakuwa ni sawa na 4. Kwa tunasema r na sin ya alpha inakuwa ni sawa sana ngapi? Na 4. Kwa tukigawanya, tukichukua ugawanya kwa huyu tunasema r sin ya alpha divide by r cosine ya alpha, kitu kitakuwa ni sawa sana na 4 over 3. Kwa na r na cancel, na inakuwa ni tan. Kwa nasema kwamba itakuwa ni tan ya alpha ambayo ni sawa sana 4 over 3. Kwa kumpata alpha inakuwa ni tan inverse ya 4 over 3 ambayo inakuwa ni sawa sawa na, kitafuta tan inverse ya 4 divided by 3 nakuja kumpata ni 53.13. Kwa hivyo unapata ni 53.13 degrees, hiyo ni alpha. Then tukija kumpata r tunakuwa tunachukua u square jumlisha u square. Kwa nasema kwamba ni copy. Kwa nasema kwamba tukichukua r cosine ya alpha tukamsquare plus r sin ya alpha square, hichi kitu kinakuwa ni sawa sana na 3 square plus 4 square, ambapo itakuwa ni r square cosine square alpha plus r square sin square alpha itakuwa ni sawa sawa na 3 kim square ni 9 na 4 kim square ni 16. Kwa nasema itakuwa ni r square, tukifactor out r square nje kwa sababu tuna hapa kuna r square na the same hapa kuna r square. Kwa tukitoa r square nje inabaki cosine square plus sin square. Wewe unajua cosine square alpha plus sin square alpha ni sawa na 1, itakuwa ni sawa sana na 25. Kwa tutasema hichi kitu ni sawa na 1. Kwa tunasema itakuwa ni r square times 1 itakuwa ni sawa sana 25. Kwa hiyo r itakuwa ni square root ya 25 ambayo tutakayopata itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 5. Kwa tunasema kwamba kumbe kwenye equation yetu thamani ya alpha itakuwa ni sawa sawa na 53.13 na thamani ya r itakuwa ni sawa na 5. Kwa tukimwandika ambapo f of x tutakuwa tumepewa kwenye equation yetu, f of x itakuwa ni sawa sawa na, nikopi hili swali, kwa f of x ni sawa sawa na 3 cosine ya x tukimplus na 4 sin ya x, hichi kitu kitakuwa ni sawa sawa na, tumesema inakuwa ni r ambayo ni 5, then cosine ya bracket tunasema itakuwa ni sawa sawa na x minus alpha ambayo itakuwa ni x minus alpha, tumesema ni 53.13. Kwa tunakuja sasa kutafuta maximum value. Kwa tunasema kwa maximum value hii thamani ambayo tunakuwa tumepewa hapo kwa maximum value, hii thamani hapa inakuwa ni sana ngapi? Na 1. Kwa maximum value hichi kitu kinakuwa equals to ngapi? Equals to 1. Kwa sababu tunasema cosine angle hai exceed ngapi? Exceed 1. Kwa nasema for maximum value itakuwa ni 5 mara 1. Kwa maximum value itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 5. Kwa nasema maximum value of f of x itakuwa ngapi? Ni 5, itakuwa ni 5. Basi tutakuwa tumemaliza katika namna hiyo hapo.